Karibu sana, hii ni Daily News Digital na leo ni asubuhi na ni siku ya Jumamosi. Tayari magazeti yameshaandika habari ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu, na mimi hapa nitakufahamisha tu vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa na magazeti haya. Na leo ni siku ya gazeti la Daily News, lakini pia gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nikufahamishe kwanza msamiati wa leo ambao ni neno msabaka. Msabaka maana yake ni mashindano ya mbio za farasi zinazoongozwa na wapanda farasi. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Tuzifahamu basi habari ambazo tayari zimeandikwa kwenye magazeti. Nianze na gazeti la HabariLeo. Kubwa ni waanza kunufaika na Stiegler's Gorge. Katika ukurasa wa pili habari hii utaisoma kwa undani. Lakini TAKUKURU yapandisha kortini vigogo sita. Hao vigogo ili uweze kuwafahamu, gazeti la HabariLeo limeandika na linao tayari. Serikali yaeleza itakavyorejesha heshima ya sekondari kongwe. Itarejeshaje? Basi hayo yote yamesheheni leo, yamepamba kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini Tuma Abdalla, kaimu mhariri mtendaji TSN. Hayo yote leo yamepambwa kwenye gazeti hili uweze kufahamu. Basi hakikisha unapata nakala yako. Kwenye upande wa michezo, Majaliwa kupamba Simba Day, imeandikwa hivyo. Na Chaneta yaita 25 Taifa Queens kwenye upande wa michezo hizo. Lakini akina Wema Sepetu kumwaga Cannavaro. Hayo na mengine mengi basi leo yamepamba kwenye gazeti hili la HabariLeo. Mimi nimekufahamisha tu kwa ufupi sana. Kwenye upande wa gazeti la Daily News, vichwa vya habari vya leo kubwa ni waziri TAMISEMI Selemani Jafo atoa vyeti vya heshima kwa sekondari 14 bora za serikali ambavyo zimefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita mwaka huu. Na serikali haijatelekeza miradi mingine ya umeme kwa kutekeleza Stiegler's Gorge. Aliyesema hayo ni nani? Basi nakala yako ya gazeti la Daily News tu itaweza kukufahamisha hayo yote na mengine mengi. Watumishi watatu wa Stangold wapandishwa kizimbani kwa tuhuma za kujinufaisha na zabuni za mgodi. Hivyo ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo la Daily News. Kwenye upande wa michezo, Majaliwa kupamba Simba Day kama ambavyo tumetazama pia kwenye upande wa gazeti la HabariLeo, na huku imetokeza. Lakini CAF yawasafisha marefa wa Tanzania kashfa ya upangaji wa matokeo. Amesema kitu gani CAF? Hakikisha unapata nakala yako ili uweze kuona kile ambacho kimezungumzwa kuhusiana na marefa wa Tanzania. Wacheza gofu Tanzania watamba Kenya Open wanawake. Kile ambacho kinaendelea kwenye wacheza gofu wanawake, basi hakikisha unapata nakala yako leo ya gazeti hili la Daily News uweze kufahamu undani wa hayo yote. Mimi nikufahamisha tu kwa ufupi vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti haya. Lakini leo kuna sheheni safu mbalimbali kwenye magazeti haya. Lakini pia kuna makala nyingi sana ambazo zinakuwa zinaandikwa na waandishi makini na mahiri. Picha safi ambazo zinapigwa na wapiga picha wenye weledi katika masuala ya picha zinakuwa zinapatikana kwenye magazeti haya siku hii ya leo. Nikufahamishe tena kwamba haya magazeti huwa yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali zinakuwa zinatangazwa katika magazeti haya. Cha msingi ni wewe kupata nakala yako leo ili uweze kupata undani wa habari, lakini pia uweze kuchangamkia hizo fursa ambazo zinakuwa zinatangazwa katika magazeti haya. Mimi ni Brown Jonas, lakini pia hakikisha leo una subscribe ili uwe wa kwanza kupata video ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Mimi nakutakia siku njema.